You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper Wiz Khalifa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kufanya utani juu ya yale mashambulizi ambayo alitolewa na mashabiki zake upande wa Twitter mwezi uliopita, mapema kabisa mwezi March, kutokana na picha ambazo alizishare kwenye tweet zikimuonesha kuwa kwenye studio session kifua wazi kama unavyo kwenye picha hizi ambazo nilikuletea taarifa hapo mwanzo. Mashabiki kutokuvutiwa na miguu yake, hasa matunzo vidole upande wa kucha, akisema kuwa licha kuwa ni rapper mkali, ana fedha, lakini ni kama hajijali upande wa miguu kutokana na muonekano ama miguu kuwa na mionekano mibaya, yani kuchoka, kuchakaa, na wengine wakisema kuwa huenda miguu hiyo ikaharibiwa na fungus kutokana na kutokupata matunzo mazuri kwa rapper husika. Picha hizi zilitrend sana hasa upande wa Twitter na upande wa Instagram, na Wiz Khalifa kureact chochote. Lakini sasa over the weekend, siku ya Jumapili, Wiz Khalifa alishare video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kama poem ambayo aliamua sasa kujibu mashabiki na kusema kuwa yeye hajali kwa kile ambacho wamekisema, wanamponda sana miguu yake, lakini haoni kama ni sehemu ya utani, hadhani kama ni kitu cha kufurahisha, na licha yote ana pesa za kutosha, so ni kama kitu ambacho hakijali kabisa. Wiz Khalifa kwenye video hii amesema kuwa yeye huwa sio mtu wa kureact juu ya mambo ambayo watu wamekuwa wakiyasema kwenye mitandao ya kijamii, lakini ameona hiki ni kitu ambacho anaweza kukiaddress kupitia ushairi huu. Kwenye video hii Wiz Khalifa amewakanya mashabiki na kusema kuwa waache kabisa kufanya utani na miguu yake, kwani haiwahusu hata kidogo. And kwenye mwendelezo wa mazungumzo yake akasema kuwa kama mtaendelea kufanya utani juu ya miguu yangu, mimi nina fedha za kutosha. Video hii imekuwa na reaction kubwa sana, takriban likes zaidi ya 400,000, lakini comments mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali wameweza kureact, wengine wakiona ni kitu ambacho hawakukitegemea kutokea kwa rapper huu, kutokana kuwa kitendo kile kimechukua muda sasa zaidi ya mwezi, and now ndio maana ni muda sahihi wa kuja kureact kama hivi tena, kwa kuja na ushairi akiwajibu mashabiki ambao walimwattack kutokana na ubovu wa vidole vyake kutokupata matunzo hasa upande wa kucha. Tazama video hii na kisha shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Been hearing a lot of talk on the internet. I usually don't address things, but I figured I'd address it in this way because I like to express myself. And this is how I like to express myself. I wrote a little poem. It's called Stop Making Jokes About My Feet. Stop making jokes about my feet, because that's funny. You all keep making jokes about my feet, but I got money. You ain't going to say it to my face, but you'll talk about me when I'm gone. Your toes probably look like that too, but you got nail polish on. When I seen all those tweets, you can't imagine how I felt. I get pedicures, but my feet still dry. So don't laugh, send help. Stop talking about my feet, because that ain't funny. You all keep making jokes about my feet, but I got money. When I log online, I seen all types of disrespect. Bunch of niggas, not one nail tech. Talking crazy about Wiz Khalifa, like so neat. Look down past your phone and take a picture of your own damn feet. Stop making jokes about my feet, because that ain't funny. You all keep making jokes about my feet, but I got money.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.